Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha maonyesho ya dhahabu Geita. Tunaendelea na vile vipindi maalum vya maonyesho ya dhahabu Geita. Leo tumetembelea banda la Shirika la Madini Tanzania STAMICO, ambako makatibu wakuu watatu wametembelea banda hili. Lakini kabla hatujaingia ndani ya banda na kumsikiza mkurugenzi mkuu wa STAMICO, kuna ofisa wa STAMICO atajitambulisha jina na kutueleza STAMICO nini na kwenye maonyesho haya wametuletea nini.
Naitwa Bibiana Ndumbaro, mimi ni afisa uhusiano STAMICO. Hapa kwenye maonesho tumekuja na vitu vingi. Kwanza kabisa tumekuja ili tuwaelimishe wachimbaji wadogo wa mkoa wa Geita kuhusu kuwaelimisha na kuwaendeleza wachimbaji wadogo. Tumekuja kuwaelezea kuhusu mitambo yetu ambayo vituo vya mgodi wa mfano ambavyo tumevijenga viko katika mkoa huu wa Geita, vituo viwili. Lakini pia tumekuja kuwaelezea ni kwa namna gani shirika la madini linafanya uchorongaji na utafiti wa kisasa. Kwa hiyo wakija hapa katika banda letu wanaweza kujua vitu vingi ikiwemo namna shirika linavyoendeleza wachimbaji wadogo na kuwasimamia kupitia kutoa mafunzo kwa vitendo, lakini pia kuona huduma za uchorongaji. Sio hiyo tu, tuna miradi yetu mingine kama STAMIGOLD ambao wanafanya uchimbaji wa madini ya dhahabu, lakini tumekuja na bidhaa ambayo inajulikana kama coal briquette. Hiyo coal briquette ni mkaa mbadala ambao unatengenezwa kwa makaa ya mawe. Lakini pia tumekuja na miamba ili kuwaonesha Watanzania ni kwa namna gani wanaweza kuiona miamba iliyopo Tanzania ina madini ya kutosha. Kwa hiyo wakifika katika banda letu wanaweza kujifunza kuhusu miamba, wakapata elimu ya miamba na kwa namna gani miamba hii inapatikana Tanzania. Lakini pia kuna wenzetu wa STAMIGOLD ambao wanafanya shughuli mbalimbali za uchorongaji. Kwa hiyo tumekuja na kifaa maalumu cha kutunzia sample ambayo baada ya uchorongaji yenyewe inatumika kuhifadhia hizo sample. Na hizi sample baada ya kuwekwa katika vifaa hivi maalumu vinapelekwa maabara na kwa ajili ya kupata majibu. Lakini pia tumekuja kuwaonesha ni kwa namna gani mwamba wa dhahabu unaweza ukaonekana. Kwa hiyo hapa utaona mwamba ambao ndani yake kuna dhahabu. Wataalamu wanaita unaitwa quartz vein. Kwa hiyo huo mtambo unaonesha kabisa dhahabu inapatikana karibu.
Karibuni waheshimiwa, hili ni banda la Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kama mnavyoona pia tuna kampuni tanzu yetu inaitwa STAMIGOLD. Ndio inaendesha mgodi wa STAMIGOLD ulioko Biharamulo. Ni mgodi unaochimba dhahabu na unaendesha na Watanzania wenyewe. Kwa maana sasa ule mfano wa local content sisi tunao demonstrate kwa vitendo. Na ni mgodi ambao kwa sasa hivi unajiendesha kwa faida, umeajiri Watanzania wote na pamoja na macontractor kama 600 kwa ujumla. Na hata manunuzi yake ni ya ndani, na mpaka hapa tulipo tayari unajiendesha kwa faida na kuendelea na swala zima la uchimbaji na uchenjuaji. Shirika la Madini la Taifa kama nilivyoeleza ni shirika ambalo lilianzishwa mwaka 72. Nilisema kwamba katikati liliumba kidogo, lakini sasa hivi ni shirika ambalo linajiendesha kwa faida sana. Nilieleza manufaa tuliyoyapata kupitia mabadiliko ya sheria 2017 ambayo ilileta swala la local content, na sisi kweli tukachukua hiyo fursa. Kama nilivyoeleza, mtaona tulianza drilling hapa GGM, tumepata mkataba mnono sana ambao tulikuwa hatujapata muda mrefu, lakini tukaona tuna udhaifu kidogo kwenye swala la vifaa. Wiki mbili zilizopita ndio vifaa hizi mashine tatu tuliziingiza, kama unaweza kuona ni hizi hapa, na leo ndo zimewasili Geita, zinaenda kule kwa ajili ya uchorongaji. Mashine ile ya Explorer 235 ndio mashine ya kisasa Tanzania ya kwanza kuingia, ina tani 35. Kwa hata barabarani tumepata shida sana ya vibali vya TANROADS. Ilibidi tu dismantle isafirishwe na magari matatu kwa vipande vipande ili iweze kufika. Mashine zilizoko Tanzania hapa maximum ni tani 25. Na hata uchimbaji wake zinaweza kachimba mita 100 mpaka 150. Lakini hii inachimba zaidi ya mita 200 kwa siku. Kwa hiyo ni mashine ambayo ina efficiency kubwa, inatumia remote, inatumia internet. Unaweza hata ukiwa ofisini kwako ukafanya uchorongaji ukiwa hapo hapo ofisini. Kwa hiyo tumeamua kuonyesha kwamba Watanzania kama Watanzania tunaweza. Na muda mrefu tumekuwa tumekaa pembeni, lakini tunamshukuru Mungu zile sheria zimekuja kuturudisha kwenye sekta.
ili tushiriki kwenye sekta kwa nguvu zote kwa niaba ya Watanzania, kwa sababu ndio madhumuni hasa ya kuanzisha ili shirika la madini la taifa. Lakini mradi mwingine ni ule wa refinery, Gold Refinery. Mwanza pale kuna mradi wetu wa Gold Refinery ambao unakamilika Disemba. Mradi huo ni una standard za kimataifa. Una uwezo wa kusafisha dhahabu kilo 480 kwa siku. Na purity yake ni 999.9. Ina maana dhahabu inayotoka pale tayari ni currency. Na wateja wetu ni central banks za nchi mbalimbali. Tayari tumeshaanza mazungumzo na miongoni mwa central banks kwamba tukianza tu tutakuwa na ile upfront payment, sales agreement kwamba wao ndio watakuwa wanachukua dhahabu yetu ambayo tutakuwa tumechenjua. Lakini mradi huo utapata raw material kutoka kwa wachimbaji wadogo. Tunajua jukumu la shirika la madini la taifa pia ni kulea wachimbaji wadogo. Sasa tumeshafanya study nchi nzima kuangalia potential ya wachimbaji wadogo, tuone wanakwama wapi. Tumekuta wanakwama kwenye capital na technology. Kwa sababu kusema ukweli, Wizara ya Madini imefanya kazi kubwa sana kugawa maeneo kwa wachimbaji wadogo. Tume ya Madini imefanya kazi kubwa kuwatafutia masoko. Sasa sisi tunaenda kuongeza hiyo capital na technology, waweze kuchimba kwa tija, walete masoko yapo, wapate hela yao, wakaendelee kuchimba. Na tumejipanga kutengeneza mabilioni ya wengi zaidi kuliko ambayo yule aliyepatikana wa Tanzanite kule. Ya nao mheshimiwa, nimeshakutana nao kwenye banda lao wale wa Gerema. Nimeongea nao nikajua wanakwama wapi. Kumbe wanatakiwa waanze na GST. Nikaja nao mpaka hapa kwa GST. Nikakabidhi kwa watu wa GST. GST ndo wanatakiwa wakafanye ile groundwork exploration. Baada ya hapo ndo wa excavate ije kwetu. Ikija kwetu ni kudrill. Tukienda sasa hivi hatutajua tudrill wapi. Na ili swala la kisayansi, na hapo ndo wanapopotea. Nimewaambia kabisa kwenye swala la kisayansi lazima wafuate step zote ili kuepusha kupoteza hela na kupoteza muda. Kwa hiyo tumekubaliana na GST wafanye groundwork, baada ya hapo walete kwetu. Sisi rigi zipo, tutawapelekea, tutadili. Asante sana.
Natumaini umesikia mengi kuhusiana na shirika hili la STAMICO. Tunaendelea na vipindi hivi maalum vya maonyesho ya madini na PPR.